Yo, mambo vipi mtazamaji wa TBC2? Unaambiwaga TBC2 kamwe hautojuta kutuchagua kwa sababu hatunaga mbambamba. Na leo tuko ndani ya Istanbul, ndani ya kipindi chetu pendwa kabisa cha mambo ya ulaji, mambo ya maakuli, mambo ya nyamnyam. Hii sio chengine bali ni ROSTI DEBE, yani rosti ndindindi, ROSTI DEBE. Na I know hapo utakuwa umekaa unatafakari kwamba leo tutajifunza pishi gani. Cha msingi tu twende tukamsikilize Chief Kuka ambaye atatuelekeza, mpishi mkuu waenga tunasema, Wabantu ndo tunavyosema, mpishi mkuu, kwamba atazungumza kitu gani, atatuambia nini anapika. Lakini kwa dondoza hapa na pale, nasikia leo tunaenda kufundishwa chakula cha Kituruki. Tunaenda kuelekezwa jinsi ya kupika chakula cha Kituruki. So cha msingi tu usiache kutupia jicho lako ndani ya TBC2 kwa sababu kipindi cha leo ni pambe, pishi la leo pia ni pambe ndani ya ROSTI DEBE. Hebu twende tukamsikilize Chief Kuka anazungumza nini. Bwana, kama tulivyosema kwamba siku ya leo tunaenda kuelekezwa ni jinsi gani ya kuandaa chakula cha Kituruki. Tumepanda ndege jamani, hao mpaka Turuki, na Chief Kuka yetu ni huyu hapa. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Nakuona wewe ndo nani mpishi mkuu bwana hapa wa siku yetu ya leo.
Ndio, nipo.
Vipi, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Chef Isa.
Nani?
Chef Isa.
Isa. Bwana, kuna watu wanaitwa kina Isa wamekaa nyumbani huko wanalalamika, oh, hakuna kazi siku hizi, hakuna nini, hakuna nini, hakuna nini. Lakini mnamwona Isa mwenzenu huyu hapa yuko leo jikoni anatuandalia chakula cha Kituruki, si ndivyo? Au unatuandalia cha Kihispaniola?
Chakula ambacho tunaandaa leo ni chakula cha Kituruki. Tunaandaa chakula kinaitwa Adana. Lakini katika hiyo Adana tutakuwa tunaandaa double mixed kebab ambayo ndani kutakuwa kuna Adana, kutakuwa kuna lamajuni, kutakuwa kuna mishikaki, kutakuwa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo nitakwenda kueleza step by step.
Okay.
Ndio.
So hapo ndani katika iko chakula unaambiwa kutakuwa na mishikaki, kutakuwa na nini tena?
Ndio. Na Adana, na lamajuni, na saladi, na chipsi.
Aha. Aha. Aha.
Vitakuwepo vitu vingi mtaviona.
Okay. So hiki chakula hebu kwanza tumwachie ukumbi Chief Kuka wetu wa leo au mpishi mkuu wa leo. Na kitu ambacho tu sijakudokeza ni kwamba tuko ndani ya Istanbul Restaurant ambayo inapatikana hapa Mlimani City. Hope watu wengi mtakuwa mnaifahamu, lakini mawasiliano yao tutawapitishia hapo baadaye, ama vipi? Hebu tukamwache leo Chief Isa, lakini kabla hujaendelea Isa, kuna wanaume wenzako leo wanakutizama, hawana vibarua, hawana nini, lakini we umeka usubutu wa kuwa mpishi ambalo wanaume wengi sana ingekuwa kwao ni vigumu. Hebu sema na vijana wenzako huko wanaokutizama, wakina Isa wenzio, hebu waambie.
Ningependa kuambia kwamba kazi zipo na kazi wasichague. Hata ushefu pia ni kazi, na ni kazi ambayo tunasomesha watoto, tunafanya vitu vingi kupitia hizi kazi hizi. Kama mimi unavyoniona hapa Chef Isa, nimeoa na acha matumizi kila siku, sio mwanaume ambaye nakimbia majukumu. Ndio.
Kuwa na usubutu popote ulipo, subutu. Sawa, Isa kasubutu, na twende tukaangalie leo chakula chetu cha Kiturushi, I mean cha Kituruki kinachoitwa Adana.
Adana.
Adana hiyo.
Kwa sasa tunaenda kukata kitunguu kwa ajili ya kutengeneza saladi yetu kuweka kwenye chakula chetu. Kitunguu tutakata nusu kinatosha. Tutakwenda kukata tomato. Tomato nayo nusu inatosha. Nyanya yetu tutakata nusu kama kitunguu, nyanya nusu inatosha. Tutaenda kukata tango. Tango naona ni kiasi kidogo tu. Kiasi kidogo kinatosha. Saladi yetu imekamilika ni kama hii. Lakini hapa pana parsley. Tukaongeza na parsley kwa ajili ya kuivutia saladi yetu. Hizi parsley ni nzuri sana kwenye saladi kwa sababu harufu yake inakuwa inavutia na mteja anakuwa anatamani kuendelea kula saladi yake.
Lakini vile vile tunaweza tukaweka ndimu, nakamlia ndimu. Unakuwa makini kwenye saladi yako. Mbegu za ndimu zisibaki kwenye saladi kwa sababu inaleta uchungu na kuleta ladha mbaya kwenye saladi yetu. Baada ya kuandaa hii saladi yetu imekamilika, tunaweza tukaitoa hii saladi tukaweka kwenye chombo kisafi kakaa kwenye friji, na tunaenda kuichoma mishikaki kwa ajili ya kuandaa chakula chetu ambacho tunaenda kukiandaa siku ya leo. Naenda kama hivi mishikaki yetu ya leo. Na hizi ni mboga mboga ambazo tunaenda kuzichoma ambazo ni nyanya, kitunguu na tomato. Tunaenda kuchoma siku ya leo. Tunakata kitunguu nusu. Kitunguu kizima unaweza kukata, ile nusu unaweza kugawanya mara mbili. Hizi mboga mboga ambazo tunachoma tunaenda kuweka kwenye chakula chetu ambacho tunaenda kuandaa siku ya leo, ambayo ni double mix kebab. Ndani ya double mix kebab kutakuwa kuna vyakula tofauti tofauti. Kutakuwa kuna dana, kutakuwa kuna lamajuni, kutakuwa kuna mishikaki ambayo tushaweka motoni, tutakuwa kuna mishikaki, tutakuwa kuna chips. Twende hatua kwa hatua, mtaviona mbele. Hii ni nyama ya kusaga ambayo tayari imeshasagwa, imeshachanganywa na chumvi na pilipili na kitunguu saumu kipo ndani pamoja na vitunguu maji vipo pia. Nyama yetu imeshasagwa, imeshachanganywa tayari. Naenda kuiweka kwenye fimbo yake ambayo sisi tunaita mashefu kama jikoni, watu wa jikoni wanaelewa, tunaita shishi. Andaa vizuri. Wakati wa kuandaa dana unahakikisha mikono yako iko safi na salama kwa ajili ya afya ya mtumiaji. Mishikaki yetu inakaribia kuiva kama hivi. Na hii ndio dana yetu tunaenda kuiweka motoni. Kisha moto wako uko vizuri. Mishikaki yetu iko motoni, dana yetu iko motoni. Chakula chetu cha leo kitaenda kuwa vizuri kabisa. Saladi yetu tumeshaiandaa. Tunaweza tukakaa baada ya dakika 15 20, chakula chetu kinaweza kikawa tayari kwa ajili ya kula. Tunazitoa na kuzihifadhi pembeni. Hiki ni chakula cha Kituruki. Waturuki wanapenda mboga mboga zao za kuchoma hivi. Kwa asili yao wanapenda sana. Wakati dana inakaribia kuiva, kuna vitu vyetu tumeweka hapa ambavyo hivi vinaitwa kofte. Hivi ni vyakula vya Kituruki, vinaweza vikawa majina ni mageni kidogo kwa hapa Tanzania, lakini ni vyakula ambavyo vinapendwa sana. Hata Watanzania wenyewe wakija wakila, kwa kweli wanafurahia sana hiki chakula hiki. Vitu vyetu vikiendelea kuiva, chips zetu pia zinaendelea kuiva pia, ni kwa ajili ya kuweka kwenye chakula hicho hicho ambacho ni double mix kebab. Mnaweza mkashangaa ni kwa nini chakula natoa kimoja kimoja. Mishikaki imetoa, nimetoa mishikaki ya beef, nimetoa mishikaki ya kuku. Ni kwa sababu chakula chetu ni special, kina vyakula tofauti tofauti. Kuna lamajuni, kuna pizza, kuna chips, kuna salad kidogo ambayo tumeandaa. Nimeshaonesha, tumeweka kwenye friji. Vyote vitaenda kuonekana kwenye sahani yetu, ambayo sahani yetu pia ni special, imekaa kitamaduni zaidi. Pia huku hii ni pizza na hii ni lamajuni. Nimewaelezea tokea mwanzo. Lamajuni hapa hii ina umbo la sahani. Hii ni pizza, pizza yetu ina umbo la mtumbwi. Hii hapa ndo pizza. Kwenye pizza humu tumeweka tumekata bifu yetu kidogo kidogo, tumeweka karoti na tukaweka nyanya pia. Tumeweka chumvi. Na ndugu mtazamaji, kama endapo ukapenda ukaweka pilipili pia inavutia sana kwa wapenzi wa pilipili. Pizza yetu ndo kama hiyo, tunaenda kuiweka kwenye mashine yake ya kupikia pizza. Hii pizza baada ya dakika 10, 15 inaweza kuwa tayari. Sasa tunaweza tukaendelea na kuandaa lamajuni yetu. Hii ni lamajuni. Ni vyakula vya Kituruki.
Lahmacun pia ni nzuri sana. Watanzania pia wanaipenda sana kuila hii wakija hapa kwetu. Na wewe mtazamaji tunakukaribisha sana uje uonje chakula chetu, ni kitamu, hautajutia. Lahmacun yetu ina umbo la sahani kama nilivyoongea mwanzo. Kwenye lahmacun hapa kuna nyama iliyosagwa, tumeweka na kitunguu ambacho tumekikata vipande vidogo vidogo sana. Kitunguu, hoho pamoja na nyanya na parsley, vyote vimechanganywa pamoja, tukavichanganya, tukaweka na chumvi yetu, naweka kwenye mashine yake. Na lahmacun na yenyewe pia baada ya dakika 10 inaweza kuwa tayari. Lahmacun yetu inawahi kuiva kabla ya pizza, kwa sababu pizza yake wakati wa maandalizi yenyewe unga wake unakuwa kidogo ni mkubwa, lakini lahmacun inakuwa nyembamba zaidi ya inakuwa nyembamba kuliko pizza. Pizza yenyewe inakuwa ni kubwa kidogo. Hii Adana yetu tayari iko tayari, tunaweza tukaitoa pamoja na hizi kofte zake. Na hizi kofte pia ziko tayari. Hii Adana wenyewe Waturuki wanakwambia Adana ni mji, yaani huo ni kama hapa Tanzania tukisema Dar es Salaam. Hii ndo kwao, hii inaitwa Adana. Yaani wanafanya kutambulisha miji yao. Tunaangalia lahmacun yetu. Hii lahmacun iko tayari kama nilivyosema mwanzo, lahmacun itawahi kuiva kabla ya pizza kulingana na tulivyofanya kuitengeneza, imekuwa ni ndogo sana, imekuwa kama chapati. Kwa hiyo inawahi kuiva kabla ya pizza. Pizza yetu imebaki kidogo sana kuwa tayari. Kama mnavyoona hii inatakiwa iwe na rangi ya brown. Tumebakiza sehemu hii tu, na yenyewe baada ya dakika kadhaa itakuwa tayari pia. Tunaangalia pizza yetu. Pizza yetu tayari. Pizza yetu kama mnavyoona hasa imekuwa tayari. Tunaweza tukaitoa, imekuwa na rangi ya brown. Hapo unaweza ukawa na uhakika kwamba pizza yako imekamilika. Vitu vyetu tayari kama mnavyoviona. Adana yetu hii hapa, mishikaki yetu hii hapa, kofte zetu ziko hapa, lahmacun hii hapa, pamoja na saladi yake hii hapa, na mboga mboga zetu tulizochoma zote ziko hapa. Tunaenda kuitoa pizza sasa. Pizza yetu tumeshaitoa iko tayari, tunapaka bata. Hii bata ni kwa sababu ya kulainisha pizza yetu. Pizza yetu iko vizuri. Tunakata vipande vidogo vidogo. Baada ya hapo tunaenda kuandaa sahani yetu ambayo unaweza kuona iko tofauti na sahani ambazo tumezoea kuzitumia. Hii ni lettuce tunaweka chini, ni kwa ajili ya kuweka urembo kwenye sahani yetu. Tunaendelea kupanga muonekano uliopendeza. Mishikaki yetu ya ng'ombe tumeshaitoa, tumeshaipanga kwenye sahani, na mishikaki yetu ya kuku tumeshaipanga kwenye sahani. Tunaiandaa Adana, tunaiweka pia Adana kwa ajili ya kuweka kwenye sahani yetu. Wakati wa kutoa unatoa taratibu ili usiharibu umbo lake. Adana yetu tunaipanga kama hivyo, tumeikata nusu kwa nusu ili kuweka sawa kwenye sahani yetu. Tunaziandaa mboga mboga zetu ambazo tulizichoma, ambao ni hoho, nyanya, kitunguu. Tunaweka pizza yetu ambayo tulikata vipande vidogo vidogo. Pizza yetu ambayo tulikata tayari tunaiweka kwenye sahani yetu.
Kama mnavyoiona sahani imekaa imependeza. Vyakula vyetu vyote vimeenea kwenye sahani moja. Hizi ni parsley tunawekea tu juu kwa ajili ya kuivutia sahani yetu. Sahani yetu imeshakamilika, imebaki la majuni. Hii la majuni pia ina sahani yake. Inaenda kuweka kwenye sahani zake ambayo tutaweka kwenye sahani mbili pamoja na chipsi zake. Tutakata la majuni yetu. Na sahani yake ipo katika umbo la pembe nne. Tutaweka chipsi zetu kiasi. La majuni pia imekamilika. Kwa hiyo sahani yetu ambayo chakula chetu cha leo kinaitwa double mix kebab kimekamilika kwa mpangilio kama mnavyoona. Kwa mpangilio kama mnavyoona, ambapo mishikaki ya kuku ipo, mboga mboga zake ambazo tumezichoma tayari zipo, adana yetu ipo pamoja na pizza, tunazo kofte zetu, tunazo la majuni zetu pamoja na chipsi. Chakula chetu cha leo kimekamilika kama mnavyokiona.
Alo, alo, alo. Bwana mtazamaji wa TBC2. TBC2 tukupe nini tena wewe? Gunia la chawa, ujikune kila sehemu. Mambo yenyewe ndo kama haya ya Kituruki. Hem, subiri kwanza. Hii ndo nini? Umesema nini inaitwa?
Hii hapa ni kofte.
Cocktail.
Ya, ni kofte.
Mambo ya Kituruki haya.
Mambo ya Kituruki hayo.
Jamani ni tamu, ni tamu. Ehe. Weka sasa hivi kama uko zako nyumbani, unabidi ukae utulie, upate training, ujifunze kupitia TBC2 ROSTI DEBE. Ujue jinsi ya kupika vyakula kama hivi. So na mengi sana kukuuliza wewe mtu, kwa sababu sitaki kuamini, yani sitaki kuamini kwa hiki kitu kikubwa ulichokifanya hapa. Kwa kidogo kidogo, yani taratibu tubebe msosi wetu twende pale mezani tukaongee. Jamani, TBC2 hata sijui watupe nini, ni gunia la chawa, tujikune kila sehemu. TBC2 mtatutoa roho, mtatutoa roho mwaka huu. ROSTI DEBE unaambiwa mambo ndo kama haya ya Kituruki. Niko hapa na Chief Cook mahiri kabisa, anaitwa Bwana Isa. Nyinyi wa wanaume mmekaa huko mnakosa hata vihela vya sabuni, mnajidai oh mi mwanaume, oh mi mwanaume. Mwenzenu kafanya usubutu, Chief Cook sasa hivi hana mbambamba. Bwana kwanza kaa kwanza hapa, maana maswali ni mengi ninayo kuhusu wewe. Unajua sasa hivi mimi naomba kwanza niongee huku nionje bwana. Mimi sitaki ase. TBC2 mtanitoa roho ndani ya ROSTI DEBE. Hapana kwa kweli. Tafuna. Onja ulichokipika mwenyewe, utujazie michumvi hapa hapo.
Sababu mimi nina uhakika na nilichopika.
Bwana, huyu mtu ni yuko fresh sana. Isa, ni nani ambaye alikuwa anakuvutia sana wewe ufanye hii kitu, au nani alikuwa anakupush kwamba Isa, hebu kuwa mpishi?
Naam. Wakati nilipokuwa naanza kufanya hizi kazi, kuna chef ambaye nilikutana naye anaitwa Chef Ima. Ni chef ambaye amenivutia sana na popote alipo namwambia nashukuru sana.
Mungu amweke
Mungu amsaidie. Amsaidie hapo alipo aendelee kufanikiwa zaidi.
mafanikio mema
Mafanikio mema kabisa kabisa.
kwa hii jitihada ambayo umeifanya baba kwa upishi huu. Mungu amweke popote alipo.
Sana.
Vipi, umeoa?
Mimi nimeoa na nina watoto wawili na mmoja anasoma private. Mwingine bado
Wewe mtoto wako uko private,
yuko private na ada nalipa 1,300,000 kwa mwaka.
ada analipa 1,300,000 kwa kupitia kazi hii au kuna nyingine? Hebu waambie wanaume wenzako.
Kwa kupitia kazi hii ya ushefu.
Okay.
Ni kazi hii ambayo inasomesha na nalisha familia yangu pia.
So, vipi? Unajua watu wengi wanasema kwamba ukiolewa na mwanaume ambaye anajua kupika, exactly, yani mwanamke ni utapata shida. Ukiongeza hata chumvi kidogo tu utasikia Mke wangu hapa ndio umefanya nini? Vipi wifi yetu hapati shida huko nyumbani?
Kwa kweli mimi hamna kitu ambacho naheshimu kama ndoa, na namheshimu sana mke wangu. Kwa hiyo endapo atakuwa amepika afu labda kuna kitu amekosea, kuna njia ya kuongea ya yeye labda asijisikie vibaya. Lakini endapo amekosea chumvi, naweza nikamwambia siku ya leo umeteleza kidogo, lakini chakula ni kitamu sana. Ina maana hapo moja kwa moja yeye anakuwa ameelewa kama kuna kitu amekosea. Ila mke wangu hajawahi kukosea, chakula chake anapika vizuri kabisa, hakuna shida yoyote.
Vipi wanaume wenzako ile hawakutii masimango like Issa, kwa nini umechagua kazi ya upishi na wala hata sio kazi nyingine?
Maneno kama hayo yapo na ni maneno ya kawaida, na napenda kuambia kwamba wasichague kazi, kwa sababu wapo ambao nimesoma nao mimi ambao na wao wenyewe pia wamesoma wamefika mpaka vyuo, lakini kuna muda wanarudi wananiambia niwatafutie connection. Connection ambayo mimi mwenyewe wakati nasoma nilichagua kuwa shefu, na wao wakaona kazi ya ushefu inaweza kuwa sio bora, na wakaamua wakaenda kusoma. Kusoma ni vizuri, unaweza ukapata ajira, siwezi nikawakatisha tamaa, lakini pia usidharau kazi nyingine ambayo unaweza ukafanikiwa ukaipata.
I say Issa, Bwana Issa, Chef Issa, nakupa mavyo yote. Yaani kama wewe mwanajeshi basi kanali. Upo?
Asante sana.
Umejua kutuweza TBC2 ndani ya ROSTI DEBE.
Nashukuru sana. Pia nawaambia watazamaji wapenzi wa TBC2, mnapenda kukaribishwa hapa Mlimani City Istanbul. Chakula chetu ni kitamu. Ukila chakula chetu hautajutia na utatamani uwe unakuja kila siku kula chakula chetu hapa pamoja na familia yako. Tunawakaribisha sana kwa kweli.
Neno moja kwa mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha ROSTI DEBE.
Nawaambia kwamba wasipende kuchagua kazi. Kazi ni kazi. Mimi hapa nilipo ninasomesha na mke na nalisha familia yangu bila tatizo lolote kwa kutegemea hii kazi yangu ya ushefu.
Okay, Issa.
Naam.
Asante sana kwa muda wako, pishi lako hili.
Nashukuru sana.
Jamani, mambo mazuri kama haya hakuna sehemu nyingine unaweza ukayapata zaidi ya Istanbul Restaurant ambayo inapatikanika Mlimani City. Kwa hiyo wewe jisogeze hapa upate zako huduma poa kabisa. Yes. Yo, mambo vipi bwana? Tunasemaga TBC2 ya kijanja zaidi ya kinyade, na kamwe hautojuta kutuchagua. Hii ni ROSTI DEBE, marojorojo, maudakudaku, makulakula, manyamunyamu unapata ndani ya ROSTI DEBE kwenye chaneli yako ya kibabe zaidi TBC2. Anyways, twende leo tukajifunza jinsi ya kupika pizza. Unajua watu wengi tunavyozungumzia pizza, mnahisi pizza labda ni chakula fulani hivi ambacho cha kishua kweli, ambacho hata huwezi kupikia hata familia yako, lakini no. Pizza jamani ni andazi lililochangamka. Yaani ni andazi tu lakini lililochangamka, limetoa vinyama vinini, that's why tunaita pizza. So twende hapa tukajifunze jinsi ya kupika pizza au kuandaa pizza. Tuko hapa Kijitonyama kwa Mr. Pizza kama mnavyoona, na leo ataenda kutuelekeza jinsi ya kuandaa pizza. Kwa hiyo twende tukapate maelekezo mafupi kutoka kwa Mr. Pizza. Sasa wewe jifanye kama vile unabamiza ndani ya channel yako ya kijanja TBC2. Hakika sisi hatunaga mambo ya rongorongo. Hem, tukamsikilize Mr. Pizza anaenda kutuambia nini leo, atuelekeze na vitu kama hivyo. Mpaka maka bwana, tuko hapa kwa Mr. Pizza na tushamfikia mwenyewe Mr. Pizza.
Thanks, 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 thanks. Asante sana.
Kaua yako kekundu. Sasa tupikie madikodiko yanayoeleweka, masapta sapta kueleweka, sio sensi sensi nyingi.
Usijali, karibuni, mtaenjoy, mtafurahi. Hii ni Mr.
Hivi
Pizza, ni we make with love. Tunamaanisha tukisema we make with love. Mtaenjoy, mtafurahi. Vitu ni vizuri, karibuni sana.
kwa nini Mr. Pizza?
Kwa sababu nimetokea kupenda sana pizza. Nilikuwa chef mzuri wa pizza, nimetengeneza pizza sana. Nikaona kwa nini nisifanye kitu ambacho nakipenda. Nikaona bora nije na slogan yangu ya Mr. Pizza. Na kwa sababu napenda nikasema we make with love. Yes, ndo slogan yetu Mr. Pizza, we make with love.
Hivi ni vitu gani vya muhimu vinatakiwa kuzingatiwa sana kwenye pizza? Yaani lazima pasipo kuwepo kitu, pizza haitwi pizza.
Usipokuwa na sosi nzuri kwenye pizza sio pizza, na usipokuwa na cheese sio pizza. Kuna cheese, kuna sauce. Hiyo ndo inaunda pizza. Alafu na kuna dough. Pia kuna dough. Dough ni mfano wa chapati. Kuna watu wengine hata nyumbani pia unaweza kutengeneza pizza, lakini ukiwa na oven Ukiwa na zile ingredients zinazopatikana, mimi nipo nitawafundisha na mtaelewa.
Watu wasichokijua, tunaomba tushare hapa tuwaambie watu, mtu wangu, kwamba jamani, pizza ni andazi lililochangamka, au wanasemaje?
Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Eh?
Kweli.
Unajua watu wanaogopa ilo kwa kichakula kwa sababu wanaona kimekakishua sana, lakini leo kama mnavyoona tuko sehemu tu ya kawaida, casual tu, wala sio shuani kiivo, kawaida tu, mwenyewe kapa design vizuri hapa kunogesha ndani watu, lakini pa kawaida. Na inamaanisha kwamba pizza inaweza katengenezwa sehemu popote, ukawa na familia yako, baba watoto, watu mnaachika mji kupika, mjifunze jamani, eh?
Na zamani tulikuwa tunajua pizza anakuwa watu wa shua.
Hata
Lakini sasa hivi mtu yoyote anakula pizza na tunawapelekea watu wa aina mbalimbali.
Alafu uambie tu hata vijana wenzako huko majumbani, kuna yale maisha baada ya nyumbani, mkikaa huko maisha geto geto yale, wakina Alpha, sio mjue kupiga kipute tu, mjue kuna maisha baada ya nyumbani, kupika pizza mjifunze jamani.
Yes,
Ni nani alokupushi mpaka leo ukaamua kufanya biashara ya pizza kama kijana mwanaume tena, eh? Watu wengi wanaona fani ni jau sana, ni mkaka kufanya. We nani alikupush kufanya hiyo kitu?
ni haso zetu tu za mtaani. Nikaa naona sometimes unakaa unafikiria nini nifanye, nini nifanye. Sawa, sasa katika plan za kufanya nini nifanye, nikaangalia, alhamdulillah nikaingia kwenye pizza mpaka leo ndo na base na pizza.
Nani kakufundisha kupika pizza?
Nilikuwa ni mwajiliwa hotelini, nimepita katika hoteli mbalimbali, kwa natengeneza vyakula mbalimbali, sio pizza. Hapa vyakula mbalimbali vipo. Kwa kuwa brand name kubwa ni Mr Pizza. Kwa hiyo watu wakitupigia simu pizza, tunaambiana vingine vipo.
Leo tutajifunza pizza na Mr. Pizza, lakini next time Mr. Pizza atatufundisha jinsi ya kupika biriani. Kwa wewe cha msingi tu mtazamaji wa TBC2, hongera kwa kuchagua TBC2 kwa sababu hatuto kutupa mkono. Yaani leo tuko hapa na Mr. Pizza na hakuna kitu kitaharibika. Hatujai kukuacha nyuma bwana mtazamaji wa TBC2. Mambo yote ya nakshi nakshi na tashtiti zote unazipata hapa TBC2. Hii ni ROSTI DEBE, eh? Aha. Okay, Mr. Pizza, tuoneshe vi process mpaka pizza yetu ikakamilika. Andazi lilochangamka. Asikutishe mtu pizza, pizza, pizza.
Njoo uone.
Andazi lilochangamka. Hebu njoo uone. Mwite, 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 mwite.
Njoo, njoo.
Alright, Mr. Pizza, naona sasa vitu vyako vinakshi nakshi vyako ushaviandaa sasa. Aha, sasa uwaambie watazamaji wa TBC2 kwamba bwana hapa kinahitajika 1, 2, 3 ili pizza yako ikamilike. Hebu tuambie kidogo kinaga ubaga. Aha.
Yes, cha kwanza kabisa inatakiwa uwe na ngano. Ngano zinapatikana madukani. Kuna ngano tofauti, kuna ya mandazi na kuna ngano ya chapati. Kwa sisi ngano yetu hii hapa, sisi tuna ngano, tuna chumvi, tuna sukari, tuna oregano. Alafu tuna maji, oregano.
Nini hiyo? Oregano.
Yes. Yeah.
Hiyo oregano inasaidia nini hiyo?
Hizi ni flavor tu. Yaani ni flavor, ina harufu fulani nzuri ya kuvutia. Ukiwa na oregano fresh. Lakini kama nyumbani huna oregano, hivi kawaida unaweza ukafanya bila oregano kwa sababu vyote vinapatikana. Hii pia ni hamira. Hamira kazi yake kama tunavyojua inaumua. Inaumua. Huwezi kupika pizza bila kuwa na hamira. Yaani ukipika bila hamira haiwi, yani haiumuki, haiwi pizza nzuri. Inakuwa unakula kama chapati.
Niliwaambia nyinyi jamani, pizza ni andazi lilochangamka. Mnaona sasa vifaa vyake. Kumbe unaweza ukaandaa hata ukiwa nyumbani kwako jamani. Ehe.
Yeah, ni hivyo tu, simple yani.
Eh?
Ni hivyo.
Kwa ni unga.
Ukiwa na unga, ukiwa na sukari, ukiwa na chumvi, ukiwa na hamira, ukiwa na maji.
Ehe. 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 Jamani, tutupie tu macho yetu kwa sababu Mr. Pizza akashatuelekeza hapa vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo katika pizza. Cha msingi tu tupia jicho lako kutizama. Wafanyaje?
Watizame kwa makini, waangalie nini tunafanya ili iwe faida kwao.
Wafanyaje? Ehe. Aha. Okay.
Karibuni.
Oh. Tunaanza jamani. Tupia jicho lako hapa. Process zinavyoanza sijui nini.
Sisi tunatumia mixer ya kukandia ngano, lakini nyumbani unaweza ukakanda tu na mkono, haina shida. Si huo ni unga wetu ambao tunausukuma katika mashine yetu. Tunatia maji ili ujichanganye vizuri, unakadiria maji vizuri kabisa. Okay. Unakadiria maji, unajichanganya vizuri. Unga wetu ni mdogo, sio mwingi sana, mixer ni kubwa.
Kwa hiyo utajichanganya tu vizuri. Yes. Kuna pia mafuta tulisahau, lakini mafuta pia unaweza kuweka kidogo, sio mengi. Sasa tutajichanganya tu vizuri. Ehe, unga wetu hapo unakaribia kumalizika, uko tayari. Ushajichanganya vizuri kabisa katika mixer yetu. Kwa hiyo tunaweza tukazima mixer, tukautoa unga, tukausubirisha pembeni kidogo umuke. Hii ndio doo letu la pizza. Tunaiacha pembeni ili liumuke. Likishaumuka ndo tunasukuma, tunatoa pizza. Ngoja nimuone. Sasa huku tunasubiria unga wetu umuke. Tushaweka kwenye naniliu hapa, unaumuka. Ukishaumuka unga tunamalizia process. Hizi ni ambazo sosi tunataka tu blend kwenye mashine, kwenye mixer. Tukisha blend, hii ni sauce tunaipika. Hapa kuna karoti, kuna hoho, kuna vitunguu, kuna nyanya. Hivi tunavisaga. Tunasaga kwenye blender yetu hii. Tunasaga kwenye blender yetu, tukishasaga. Baada ya kumaliza kublendi, hii hapa ndo sosi yetu ambayo iko jikoni. Tunaichemsha vizuri. Ikishachemka, ikishakuwa tayari, ndo tunaipaka katika lile doo letu la pizza. Tunaisukuma vizuri kama chapati. Tulikuwa tunasubiri doo liumuke, liko tayari, lishaumuka tayari. Tunalitoa katika nanilio yetu hii. Hii ni oven nayo ya nyumbani, zinatumika vizuri tu. Kwa hiyo unaweka joto kidogo, hii ishaumuka tayari. Kwa hiyo njoo nikuonyeshe, tunasukuma. Pizza yetu ni sausage pizza. Hizi hapa ni sausage, hizi hapa ni kama toppings au garnish tunawekea kwa juu ili ilete flavor nzuri katika pizza yako. Yes, na kwa kuwa sisi tuna jiko hili hapa kubwa, nyumbani pia kwa nyumbani utakuwa na jiko la kawaida kama hili, linafaa tu vizuri sana, unatengeneza pizza tu vizuri. Kwa hiyo usije ukasema bwana Mr. Pizza mbona katumia jiko lile katuacha. Hapana, ukiwa nyumbani una jiko lolote unaweza ukatengeneza, lakini kuna majiko ya microwave achana nayo. Kuna oven. Kwa hiyo ukiwa na oven unatengeneza pizza, kwa sababu kuna watu wengine wanasema mimi nina oven nyumbani sasa napika pizza. Ah, mimi nina microwave napika pizza. Ah, microwave haitengenezi. Ni oven kama hii. Ah, tumemaliza kupaka sosi. Tunaweka hizi sausage tayari tulizoziandaa, tunaweka kwa juu. Ehe. Sasa hizi ndo toppings au garnish zile tulizoziandaa pia nazo tunaweka katika pizza. Sasa tushamaliza kuweka hivyo vitu tayari. Kuna kitu kinaitwa cheese. Hii ndo pizza. Cheese ndo pizza, unaiandaa, unaigrate cheese. Ah, magreta nyumbani hapo. Nimewekea hii kwa sababu vinapatikana ukienda Kariakoo, ukienda wapi, wa machinga wanavyo hivyo. Kwa hiyo tunaigrate cheese yetu. Lakini kwa kuwa hii hapa iliyokuwa pembeni mimi inanitosha, kwa hii pizza inanitosha, siwezi kugrate hii. Kwa hiyo nitaitumia hii hapa iliyokuwa pembeni hapa. Tunaweka katika pizza yetu. Kuna cheese kwa ajili ya pizza, kuna cheese kwa ajili ya burger. Na mimi nataka cheese ya pizza watakuonyeshea. Sasa tunaiweka katika oven yetu na tutaseti muda. Baadaye itakuwa tayari, tutaitoa kwa ajili ya kuliwa pizza yetu. Hapa nishaseti vitu vyangu tayari, kwa hiyo hapo imesoma kama dakika 9. Kwa hiyo dakika 9 hizo zinanitosha. Tuliweka dakika 9 katika mashine yetu ya oven, lakini inakuwa ndio inakaribia karibia kuwa tayari. Kwa hiyo tutaitoa pizza yetu, tutaiweka mezani. Kwa hiyo mgeni wetu atakula pizza.
Kwa ajili ya ulaji. Jamani, embu tuitoe kwanza tuione the way it is, tuone the way ilivyo. Maana we mzee ni kiboko, unajulikanika hapa mtaa mzima, Mr. Pizza, Mr. Pizza. Hebu tuoneshe mafundi yako bwana. Eh? Tada! Wow, vilivyomo ndani sitaki kuwasimulia nyinyi watazamaji wa TBC2. Tupieni macho. Jamani, pizza yetu ndio iko tayari. Baada ya nakshi nakshi zote hizo na Mr. Pizza hapa. Pizza yetu iko tayari na ndo kama mnavyomuona kijasho chembamba kinamtoka Mr. Pizza. Eh? Bwana hongera kwanza, sikutegemea kama ungetoa muundo kama huu.
Asante sana, asante sana. Yes, ni Mr. Pizza, we make with love. Kama tulivyokuambia tunafanya kwa upendo.
Okay. So Mr. Pizza, mimi kitu kimoja nachojiuliza. Hii kitu mmekatakata hapa Si ndivyo?
Ndio.
Mlivyo katakata hivi, je, mimi niko na familia yangu nyumbani, siwezi nikatengeneza pizza yangu ikakamilika, nikaikunja tu kama chapati nikala na maharage ikapita, au ni lazima nikatekate? Kuna ulazima kukatakata hivi?
Sasa ukisema ukiweka maharage kuna vitu vingine tofauti, ukishaikunja kunja inakuwa sio pizza. Pizza haitaki kukunjwa. Pizza inatakiwa hivi, iwe hivi.
Ikatwe katwe.
Yeah, ikatwe, ikatwe. Kwa sababu ukikunja kuna kitu kingine unakitengeneza. Unakuwa utengenezi pizza, unatengeneza wrap au roll. Yeah.
Mimi nikajua basi kukatakata hivi ni biashara tu, nyumbani huwezi katakata.
Hapana, yani kisu nyumbani kuna visu. Unachukua kisu cha nyumbani unakata tu hivi.
Kumbe hata kisu cha kawaida unaweza kukatia. Mimi nikajua kuna visu vyenu special vya kukatia pizza bwana.
Kisu cha kawaida. Hapana, kisu cha kawaida unakata fresh tu na unakula.
Okay. Jamani, hii pizza yetu ndo kama mnavyoiona. Pizza yetu hii ya sausage. Unajua kuna pizza za aina nyingi.
Ngoja kwanza niwape faida. Tulikuwa stage ya kwanza tulivyokuwa tunaanza, hii ni stage ya mwisho. Stage ya mwisho kwamba humu kuna sosi, kuna cheese, kuna sausage, kuna vegetable.
Ndio.
Yes. Sasa hii pizza ishakamilika tayari. Lakini vitu vya kuviandaa tuliwafundisha mara ya kwanza kwamba unaandaa unga. Sawa, ile ni stage ya kwanza. Stage ya pili lazima uwe na sosi. Sosi ambayo uwe na tomato, uwe na kitunguu, uwe na karoti, uwe na hoho. Una blend. Ukisha blend unaitia chemke. Ikishachemka unga kule ukishaumuka tayari, unasukuma. Ukishasukuma sasa ile sosi yako ishakuwa tayari, unapaka sosi. Ukishapaka sosi, kuna kitu kinaitwa toppings. Topping ni hizi mboga mboga kama karoti, hoho, nyanya nini. Lakini kuna pizza ya chicken, kuna beef, kuna sausage, kuna seafood. Kuna wengine wanapenda pizza za samaki, za prawns. Kwa hiyo zote hizo unaweza ukazipata.
Okay.
Zipo.
Bwana, kuna kitu nataka chengine, tishu.
Tishu, okay, ngoja nikupe.
Nataka tishu. Jamani TBC2 nyinyi, mambo yapo huku.
Okay. Karibu sana bosi wangu. Karibu.
Mtatutoa roho jamani, TBC2 mtatutoa roho.
Au nikulishe. Ngoja nikulishe bosi wangu. Ngoja nikulishe.
Mr. Pizza.
Upendo ndo huu sababu upendo ndo huu.
Mambo kama haya upati sehemu nyingine.
Karibu, enjoy.
Okay.
Enjoy. Relax. Enjoy.
I said,
Enjoy.
Mr. Pizza. Hii kitu bwana sijawahi pata kabla. Ni hivi TBC2 mtatutoa roho. Weka zako nyumbani huko, jifunze jinsi ya kupika pizza. Mambo, wa kuitwa nani wewe?
Poa. Mi naitwa Miriam Haule.
Miriam Haule. Haule Haure.
Haule.
Haule. Anyways, Miriam, ni chakula gani ambacho wewe unakipenda sana?
Mimi sana napenda ugali. Pizza, hata wali naupenda sana.
Ushawahi kufika nchi ya Turuki?
Nchi ya Turuki, hapana, sijawahi.
Hujawahi. Ukiletewa sasa hivi hapa sahani yenye chakula cha Kituruki, wewe utaweza ukala kweli, yani kubadilisha chakula chenye ladha tofauti na ya nyumbani?
Ya, naweza. Kwa sababu naweza nataka nibadilishe ladha, nijue cha Uturuki inakuwa vipi na cha hapa cha nyumbani vipi.
Chakula chenye mafuta unapenda?
Ya, napenda ila sio mafuta mengi sana, kidogo.
Unahisi ina madhara gani katika mwili?
Naona ukila chakula chenye mafuta mengi ni rahisi kuongezeka uzito. Mimi sitaki kuongezeka uzito au kuwa mnene.
Unataka kuwa portable.
Ehe, kama nilivyo yani.
Vipi? Hivi mwanya ni ugonjwa unaotibika?
Hapana, huo huwezi kutibika.
Mambo?
Poa, mambo mzima sio?
Poa mzima? Safi tu. Vipi, chakula gani cha kigeni ambacho ushawahi kukila?
Pizza.
Pizza. Kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwenye pizza na kitu gani ambacho unakichukia sana kwenye pizza?
Kwenye pizza napenda wanavyoweka chicken na nini sausage. Vingine kama nyama ya kusaga ndo sipendi.
Nyama ikiwa imesagwa upendi.
Ndio sipendi.
Lakini kuku kila wewe mwenyewe unaisaga na mdomo wako sawa.
Sawa.
Baga mwenzangu ushawahi kula?
Hapana.
Tukiachana na chakula chako, vyakula vyako ambavyo umevitaja ni vya kigeni. Ulisema vyakula gani na gani ambavyo vya kigeni ushawahi kuvila?
Pizza na chips.
Baga ukipewa hapa kitu gani ambacho cha haraka haraka wewe unaweza ukakinoti na unahisi usikipende? Na ukizungumzia baga, wewe unahisi baga ni imekaa kwa muundo gani?
Kwenye baga na ambacho sikipendi, wakiweka nini ile vitu vile vya kukata kama nyanya, makachumbari kachumbari yale ndo sipendi.
Ushawahi kuiona ila kuila ndo shughuli.
Ndiyo, sijawahi ila.
Du, asante sana.
Habari, kwa majina naitwa Dr. Winifred Mgaya, ni daktari wa kinywa na meno, na leo katika kipindi cha ROSTI DEBE nitakuwa nikizungumzia kuhusu lishe au lishe bora. Tunapozungumzia lishe bora, tunazungumzia lishe ambayo inajumuisha vyakula vyote ambavyo ina contain virutubisho vya aina mbili ambavyo tunavitaja kama micronutrients na macronutrients, virutubisho vikubwa na virutubisho vidogo. Virutubisho vikubwa vinajumuisha vyakula kama protini, mafuta na wanga, wakati virutubisho vidogo vinajumuisha vitu kama vitamins. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, lishe bora ni muhimu katika maisha yetu, na wao wamejumuisha vitu vifuatavyo ambavyo lazima mtu awe navyo na inasemekana kwamba atakuwa anatumia lishe bora. Kwanza kabisa, wanashauri kile ambacho unakila kiwe ni kiasi ambacho unakitumia kwa siku. Tunamaanisha zile calories au nguvu ya chakula ambacho unakula. Watu wengi wamekuwa wanakula chakula kingi ambacho mwishoni hawakitumii na kinawapelekea kuwa na uzito mkubwa au kupata madhara mengine ya kiafya. Pia lishe bora ni lishe ambayo inakuwa ina kiasi kidogo sana cha mafuta, na hapa tunazungumzia mafuta ambayo ni unsaturated fats, ambazo hizi ni fats ambazo katika jotoridi la kawaida au tunaita room temperature haigandi, na mara nyingi mafuta haya yanatokana na mimea. Na pia lishe bora inakuwa ina contain kiasi kikubwa cha matunda na mboga mboga. Hapa tunazungumzia, wanasema kwamba katika kile chakula ambacho unakula kwa siku, basi 50% ya chakula chako kiwe kina contain matunda na mboga mboga. Lakini pia kuwe na kiasi kidogo sana cha sukari, na wanasema kwamba kwa siku at least huwe umechukua chini ya 10% ya sukari, na pia uwe umejizuia sana katika kiwango cha chumvi ambacho unakitumia, na chumvi ambayo utakuwa unaitumia basi iwe na madini ya iodini au tunaita madini ya joto. Haya ndio mashauri au ushauri ambao unatolewa zaidi na Shirika la Afya kuhusu lishe bora. Lakini pia leo nitakuwa na wafundisha au kuzungumzia pia kuhusu kitu tunaita my plate au sahani yangu. Hii ni nini? Hii ni sahani ambayo wanaizungumzia kwamba inakuwa ina contain au inajumuisha vyakula ambavyo kwa siku mtu anakuwa anahitaji kuvipata. Sahani hii inakuwa na sehemu nne, ambao sehemu ya kwanza inakuwa ni sehemu ya mboga mboga, sehemu ya pili inakuwa ni sehemu ya matunda, sehemu ya tatu inakuwa ni sehemu ya vyakula ambavyo ni vya wanga, lakini sehemu ya nne inakuwa ni sehemu ya vyakula ambavyo ni vya protini. Sasa kama nilivyosema mwanzoni kwamba kwa siku 50% ya chakula ambacho unakitumia kinatakiwa kiwe kina contain vitu kama mboga mboga na matunda. Basi kwenye sahani hii pia nusu ya sahani yako inatakiwa iwe na matunda na mboga mboga. Na katika asilimia hizi 50, 40% inatakiwa iwe mboga mboga, 10% iwe matunda, 30% iwe vyakula vya wanga na 20% iliyobaki iwe vyakula vya protini. Lakini pia wanashauri pembeni ya sahani yako kuwe na kikombe ambacho kina contain au kinakuwa na maziwa au chakula chochote ambacho kinahusisha maziwa. Hapa tunazungumzia mtindi au yogurt. Kwa hiyo katika sahani yako ya siku lazima iwe na vitu vinne ambavyo tumevitaja.
Matunda, mboga mboga, vyakula vya wanga na vyakula vya protini. Lakini pia kujizuia sana kutumia vyakula ambavyo vinatokana na mafuta. Lakini pia katika sahani yako baada ya kula, basi kumbuka kufanya mazoezi. Hii itapelekea kufanya kile chakula ambacho unakula kiweze kutumika na mwili na kuisha kabisa, kwa sababu tunashauri kwamba chakula kinacholiwa kiwe chakula ambacho kinatumika na mwili na sio kibaki katika mwili na kusababisha uzito uliopitiliza.
Mrembo wetu huyu hapa wa siku ya leo ambaye ndo ataenda kusimamia ukucha hapa jikoni na kutufundisha kitu moja maridadi kabisa kwa wale watu ambao wanatamani kupunguza miili yao pasipo kufanya mazoezi. So leo ataenda kutuelekeza jinsi ya kuandaa moja ya kitu safi kabisa. Ni kitu kama nimeona ni maziwa hivi ambayo yapo pembeni na matango. Bi Mariam, hii ni siku nyingine tena tumekutana eh?
Ndio.
Leo sasa unaenda kutufundisha nini hapa?
Nakwenda kuwafundisha hiki sio chakula, ni appetizer. Hii inaleta appetite ya kula. Hata kama ulikuwa huna hamu ya kula, utapata hamu ya kula. Pili, kwa wale wenye vitambi, wakitumia hiki kitu, hakika mafuta yote yanakata. Ehe, na hii kitu appetizer ndani yake kuna mtindi, kuna matango, kuna minti, tukichanganya, yani una enjoy kweli.
Kwa hiyo hiki ni specific kwa wale wenye vitambi vyetu na wale ambao hawana hamu za kula kula all the time.
Ndio. Yes. Yes.
Uhakika mimi nikitumia sana mkitambi wangu niache kufanya mazoezi huko nisiingie jimu nikategemea mafunzo yako Mariamu hapa kaniangusha.
Ni uhakika kabisa. Yaani kama umeamua kufanya diet, I mean kwamba usiku ile hutaki kula kitu chochote, kile kitu ambacho kinafanya kwamba matambi yawe makubwa, tumia hiki kitu, hakika ya mafuta yote yatakwenda kukata.
Maana wengine tunashindiaga nani karoti, vitango ndo tunalala tena hivyo.
Ukitumia pamoja na mtindi, hakika mafuta yote yanakata.
Kweli? Embu twende ukatuelekeze. Twende tu kwa Mariam akatufundishe jinsi. Na hiki kitu kinaitwaje? Tupe jina lake tafadhali.
Inaitwa jajik, ni jina la Kituruki.
Inaitwaje?
Jajik.
Jajik.
Yes.
Jajik.
Jajik.
Rudia tena.
Jajik.
Jajik.
Naweka sasa chumvi yangu ili nipate taste ya hii kitu. Nachukua na garlic kidogo. Mchanganyo wangu hatimaye ni tayari. Sasa nakwenda kuweka kwenye chombo kingine kisafi kwa ajili ya kuliwa. Sasa nakwenda kumimina kwenye bakuli yangu. Kuna jani langu la minti mbichi naweka hapo kwa ajili ya decoration yangu. Jajiki yangu inaonekana vizuri, tayari kwa kuliwa.
Kwa hii ndo kitu ambayo inaitwa Jajik.
Jajiki
Na hapa ndo iko tayari.
iko tayari kwa kuliwa.
Miss Mariam, naomba tu wakumbushe watu au watazamaji wa ROSTI DEBE sasa hivi kuwa hii kitu inasaidia nini mwilini kwa sasa hivi, yani inapunguza nini na unaongeza nini?
Hii kitu inasaidia kupunguza mafuta mwilini, hautokuwa na manyama uzembe uzembe kwa kweli.
Ni tamu. Ni nzuri japokuwa jamani, haya mambo yanataka ujasiri.
Ni kweli.
ROSTI DEBE na kufundisha vitu vingi jamani. Ulikuwa wajua kwamba maziwa mtindi ukiweka na matango yanasaidia kuongeza appetite ya kula? Je, ulikuwa unajua kuwa maziwa mtindi na matango ukitumia inapunguza vitambi mwilini? Kutwa kucha unashinda kwenye majimu huko. Sijui unachopunguza nini na unachoongeza nini. Fuatilia tu ROSTI DEBE. Mambo iko huku.